Mtoto unamkaripia, nione utakufa kama babako, utapotea kama nani. Yaani unakuwa unamfananisha mtoto wako na mambo ya ajabu. Hebu natamani katika mchana wa leo, kama ulikuwa namna hiyo, Mungu akakuponya, ukabadilisha.
Kama yule mwanamke Msamaria nilitafuta dunia, nikaisikia sauti ya Yesu ikisema nami kwa pendo, njoo uyateke maji ya uzima katika kisima changu. Kwani haya maji ni yenye baraka yakomesha kiu milele. Kama yule mwanamke Msamaria niliitafuta dunia, Nikaisikia sauti ya Yesu ikisema nami kwa pendo, njoo uyateke maji ya uzima katika kisima changu, kwani hayo maji ni yenye baraka yakomesha kiu milele. Jaza kikombe changu Bwana, ninyweshe nisipate kiu. Nitakula pia na mkate wa uzima, jaza kikombe changu, jaza kikombe changu Bwana, ninyweshe nisipate kiu. Nitakula pia na mkate wa uzima, jaza kikombe changu. Je, umesikia wito wake Bwana kuingia shambani mwake? Kila mmoja kushiriki kikamilifu kuimaliza kazi yake. Mavuno yapo mengi shambani mwake, bali wavunaji wachache. Mwombeni Bwana wa mavuno alete wavunaji shambani mwake. Mwombeni Bwana wa mavuno alete wavunaji shambani mwake. Enendeni mkafanye mataifa watu wote kuwa wanafunzi, wabatizwe, wafundishe kuyashika yote aliyoyaagiza Yesu. Enendeni mkafanye mataifa watu wote kuwa wanafunzi, wabatizwe, wafundishe kuyashika yote aliyoyaagiza Yesu. Wachungaji, watumishi na washiriki waimarishe nguvu zao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuimaliza kazi yake. Ni mizuri miguu ya wahubirio habari njema za ufalme. Bwana atasema, mtumishi mwema, ingia katika furaha. Wachungaji, watumishi na washiriki waimarishe nguvu zao kwa uweza wa Roho Mtakatifu kuimaliza kazi yake. Ni mizuri miguu ya wahubirio habari njema za ufalme. Bwana atasema, mtumishi mwema, ingia katika furaha. Bwana atasema, mtumishi mwema, ingia katika furaha. Enendeni mkafanye mataifa watu wote kuwa wanafunzi, wabatizwe, wafundishe kuyashika yote aliyoyaagiza Yesu. Enendeni mkafanye mataifa watu wote kuwa wanafunzi, wabatizwe, wafundishe kuyashika yote aliyoyaagiza Yesu.
Hapa ambapo wamefanya. Mungu awabariki sana. Na tunatamani kabisa mwaka hata ujao tuhitimishe Master Guide wengi humu ndani ya kanisa. Wafuzu ili vijana hawa, watoto hawa waandaliwe kuja kuwa watumishi bora wa kumtumikia Mungu. Niwakaribisha katika ibada ya leo. Tuimbe wimbo Mtazame Mwokozi.
Tutapata ombi na pia tutaendelea na ibada. Mtazame. Turudie tena. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa fursa na nafasi hii umetupatia tena kuja kutafakari miguuni pako. Tunachokuomba na kukusihi kwa namna ya kipekee, ukakutane na mioyo yetu. Neno ambalo umekusudia tulisikie kila mmoja wetu, likatusogeze karibu na msalaba wako. Ni wasaa ambao tunamdai Roho wako Mtakatifu akatamalaki mahali hapa, akalete usikivu, akalete utulivu, na kila mmoja wetu akajisikia akiwepo miguuni pako. Tunakushukuru Yesu kwa sababu ni ahadi zako ni za kweli, na utatupatia Roho wako Mtakatifu, na katika ibada hii ikawa ya pekee miongoni mwetu, ni katika jina lako Yesu, amen. Tutaenda kutafakari katika kitabu cha Samueli wa kwanza na ule mstari wa 4. Samueli wa kwanza na ule mstari wa 4. Kitabu cha Samueli ni miongoni mwa vitabu katika Agano la Kale. Na kupitia kitabu cha Samueli tunapata habari nyingi na mianzo ya jinsi ambavyo taifa la Israeli linaendelea kukua. Katika kitabu cha Samueli utaona huyu mwamuzi wa mwisho ambao Mungu alimuweka katika Israeli. Na huyu mwamuzi alikuwa ni Samueli mwenyewe. Na ukiendelea kusoma katika kitabu cha Samueli utaona mianzo ya wana wa Israeli kuanza kudai kuwa na rais, kuwa na nani? Mfalme, yes, mfalme. Tunaona wanamwambia Mungu, na sisi tunatamani kuwa kama mataifa mengine, tuwe na wafalme, tupate mfalme ambaye atatuongoza katika taifa hili. Katika kitabu cha Samueli. Na katika kitabu hiki cha Samueli utaona juu ya vita kati ya Waisraeli pamoja na Wafilisti inaelezewa. Lakini katika masaa haya ningetamani tukatafakari katika kitabu cha Samueli sura ya 4. Tuenda katika ile sura ya 4. Samueli ile sura ya 4 inaanza kuzungumzia habari ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Inazungumzia habari za vita. Na tunapoangalia juu ya habari ya vita, mara zote vitani hawaendi wazee. Si tuko pamoja? Wanaoenda ni nini? Ni vijana. Ukienda kwa Wamasai wanasema molani eti. Hawa ndio wanaokuwa wamequalify au wanaona ya kwamba wanafaa kuingia katika vita. Na katika kipindi hiki wa Israeli, taifa zima lilipokuwa linaelekea katika vita, waliangaliwa vijana ambao wataenda kusimama kupambana kwa ajili ya Israeli. Na sisi hata ndani ya kanisa hapa, Mungu ametupatia vijana ambao watasimama na wataenda kupambana kwa ajili ya kanisa la nani? La Mungu. Na leo ndio maana siku ya vijana, sabato ya vijana, ambayo inataka kukuonyesha wewe na kukufanya utambue ya kwamba sisi vijana tunaweza kuihubiri habari njema ya Mungu. Tunaweza tukaenda kokote kumwakilisha Mungu vyema. Tunasikiana huko nyuma. Maana ka upepo kamepita na mimi kanipiga kidogo. Ila sio kali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana hawa walikuwa wamechaguliwa kwenda vitani. Na mara nyingi katika taifa hili vijana ambao walikuwa wakienda vitani mara zote walikuwa wakimuuliza Mungu. Walienda kwa nabii wakauliza, hivi tukienda katika vita hii, wanamuuliza Mungu, unaturuhusu twende katika vita? Mara zote walimuuliza.
Lakini katika habari hii utamkuta mzee mmoja aliyekuwa anaitwa Mzee Eli, ambaye tunamfahamu habari zake. Ni mzee ambaye Biblia inamtambulisha ni kama mzee ambaye hakuchukua wajibu wake wa msingi kufundisha watoto wake namna ya kumheshimu Mungu na kuheshimu hekalu lake. Wewe na mimi, ikiwa mzazi mlezi, umepewa wajibu ya kuwafundisha watoto wako watambue taratibu za Mungu, wajue sheria za Mungu na waenende katika namna ambayo Mungu inamtukuza yeye. Kwa hiyo Eli, napenda kuchukulia Eli ni kama kanisa ambao ni wazee, ambao ni watu wazima, ambao wamepewa wajibu wa kuwalea hawa vijana ndani ya kanisa. Unaweza ukafikiria wewe mwenyewe umechukua nafasi kama mshiriki ndani ya kanisa kusaidia vijana, kuwapatia nyenzo ambazo zitawasaidia katika maisha yao ya kiroho. Maana tunatambua ya kwamba vijana wana nguvu kwenda wapi? Naongea na watu. Kwenda wapi? Kwenda vitani. Na ukiangalia katika Timotheo ule wa kwanza 4, Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba mtu asiudharau ujana wake. Na siku hizi tunadharau vijana. Uongo? Na tunasingizia. Utasikia wazee wanasema kwamba vijana wao kazi ni kuimba tu, hawana kingine cha kufanya nini? Cha kufanya. Lakini jana wameonyesha kitu kimoja. Wamekuja wakafagia kanisa, wakadeki na wakapamba kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote inaonyesha ya kwamba tusiwadharau vijana, wanaweza wakafanya sehemu ya majukumu ya kanisa. Si msingi walikuwa wanachimba vijana. Wazee nilisikia hapo, wazee tutaenda kuhutubia na kutoa mashauri, lakini waliokuwa wanachimba ni nini? Ni vijana. Kwa hiyo cha msingi tunachopaswa kutambua kama kanisa ni kuwawezesha hawa vijana waingie katika vita wakitambua ya kwamba nyuma wapo wazee wanaotuombea na wanaotupatia baraka ya kupambana vita hii. Katika maisha yetu tunapaswa tusiwe kama mzee Eli ambaye hakutambua wajibu wake wa msingi katika maisha yake. Soma katika kitabu kile cha sura ya 3 Samueli ile sura ya pili na ule mstari wa 22, Biblia inasema kwamba basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari ya mambo ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari ya matendo yenu mabaya kwa watu hawa. Si hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayosikia si habari njema. Mnakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosea mwenzake, Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosea Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kufanya nini? Na watoto na vijana, mnapopewa maonyo, sikilizeni wanachowaambia. Hawa wazee wakiwashauri, sio kwamba wanawatakia mabaya, lakini wanawatakia yaliyo mema katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mzazi hata mmoja, hata kama nikisema hapa, mzazi yupi ambaye anapenda kuangalia mtoto wake akiharibikiwa? Ni nani? Ni nani? Hayupo. Hakuna mzazi. Furaha ya mzazi ni kuona kijana wake, mtoto wake akifanikiwa katika maisha yake. Furaha ya mzazi ni kuona mtoto wake anafika katika hatua fulani. Hayupo mzazi. Mimi mwenyewe nakumbuka nikiwa darasa la 4 nilikuwa natoroka nyumbani napotea hata wiki nzima. Sijatoa taarifa baba, sijatoa taarifa mama, hakuna anayejua niko wapi. Nikipotea hapo inakuwa mimi nawamendea tu naangalia. Ilikuwepo mazingira ambayo yalikuwa si rafiki kwangu, yaliyonifanya nitoke wapi? Nyumbani. Lakini baba alikuwa akihangaika, anafika shuleni, wanafunzi wanaitishwa paredi, wanaulizwa, mmemwona kijana wangu? Mmemwona kijana wangu? Na wakati huo mimi nimevaa nguo za shule, naweza nikakaa na nguo za shule wiki nzima. Nipo mtaani kwa sababu ya mazingira ya nyumbani yamenifanya niwe mbali. Lakini baba anahangaika kunitafuta kunitafuta, na wakati mwingine nakumbuka siku moja baba amekuja pale shuleni, mimi nilikuwa darasani, wako paredi.
Maana nimekuwa kuvizia vizia darasani, naingia kwa kuvizia, nyumbani naingia kwa kuvizia. Nafika pale naanza kuchungulia baba yuko pale nje, anavyoongea anatia huruma. Mimi mwenyewe namuhurumia, sipendi kukaa nje kule mitaani, napenda niwepo nyumbani. Lakini mazingira yalikuwa ni magumu. Hakuna mzazi ambaye anafurahia mtoto wake akiwa katika mazingira mabaya. Hicho ndipo nikatambua ya kwamba wazazi wanatutakia mema katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wana wajibu mkubwa wa kufuatilia watoto wao wanaendeleaje, wanafanya hiki na hiki. Nilimhurumia baba yangu kipindi anahangaika ananitafuta. Anafunga duka, alikuwa na duka, anafunga biashara yake akinitafuta mimi. Wazazi, katika mchana huu wa leo, hebu wekeza kwa watoto wako kuwapatia elimu iliyo bora, kuwapatia elimu ya kumjua Mungu. Na kitu kingine, kuna wazazi, hiki kipo kwa sehemu kubwa. Mimi mzazi wangu nilipoona vile anavyoumia kwa ajili yangu, nami nikasema ya kwamba sitaweza tena kumuumiza mzee wangu. Na mpaka leo mimi ni rafiki sana na baba. Sana sana sana. Na hakuna kitu kitakachofanyika ndani ya familia pasipo kunihusisha. Lazima apige simu, nataka nifanye hiki na hiki, kwa sababu niliona jinsi ambavyo amehangaika kwa ajili yangu. Na alikuwa akiniombea kila siku, akiniambia mwanangu, natamani ufikie hatua fulani. Na kule kwetu tumetoka kanda ya Ziwa. Ukiona mtoto wako anatembea tembea na vile vinavyo, hata wanajua waliotoka kanda ya Ziwa, vinavyoosha mitumbwi. Nimeshacheka. Vinakuaga ukiosha mtumbwi unapewa labda ndoo ya samaki unauza unapata hela. Sasa vile huwa vinakataa shule sana. Sasa mzazi akikuona unatembea navyo, jua hivi una kazi nyumbani. Kwa hiyo natamani katika mchana wa leo tuwekeze kwa vijana hawa ndani ya kanisa. Vijana hawa ndio kanisa la kesho. Tuwafundishe. Hata leo nimefurahi sana hivi vitoto vinapiga. Wangapi hawajafurahi? Wamefurahi asubuhi ya leo. Watoto wakipiga hadi yaani unahisi hata mtoto wako, hata niko nadhani mwaka kesho atanunuliwa hata kinanda. Ili apige. Ukiendelea katika sura hii mstari wa 29 anasema, kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli na alisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitafanya nini? Nitafanya nini? Nitawaheshimu. Na wao wanaonidharau nami nitafanya nini? Mungu anatamani akuheshimu katika maisha yako. Wekeza kazi kwa nguvu kwa watoto wako, wapatie elimu iliyo bora, wawezeshe ndani ya kanisa. Wanaweza wakafanya mambo makubwa, wanaweza wakamwimbia Mungu. Leo simeona hata kwaya hapa ya vijana imeimba. Sio tuwe tuna kwaya ya kanisa, lakini hata kwaya ya vijana iwepo inayotuimbia na kumtukuza Mungu wa mbinguni. Hii yote ni kwa sababu wewe utajaribu kuwezesha vijana hawa kufikia katika hatua fulani ambayo Mungu inampendezesha. Sasa niwaambie kitu kimoja. Katika sura hii ambacho tunajifunza, chochote tunachokifanya tuwe na Mungu. Chochote kile ambacho tunawapatia vijana kiwe sawa sana mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ukienda katika sura ile ya 4 inaanza kukwambia ya kwamba kukawa na vita kati ya Wafilisti na Waisraeli. Wakaenda kupambana, na kawaida yao ilikuwa ni kumuuliza Mungu katika vita hii twende au tusiende. Lakini hatua mbaya ambayo walienda hawakumuuliza Mungu. Vijana, lolote mnalopaswa kulifanya katika maisha yenu na ndani ya kanisa, lazima mumuulize Mungu na mshirikishe nini? Kanisa. Kuna wakati mwingine kwa vijana tunafanya vitu lakini pasipo kushirikisha kanisa, mzee hajui, lakini unakuwa na program fulani kanisa halijui, hiyo nayo ni mbaya. Kama vijana tunapaswa kushirikisha kanisa na kumshirikisha nani? Mungu wa mbinguni. Hasa hao vijana.
Vita, wanatambua ya kwamba katika nyakati zote za Israeli Mungu alikuwa pamoja nao, na walipokuwa wakipiga vita, walikienda vitani, walirudi na ushindi. Lakini sasa kwa namna hii tena wakawa wamesahau, wakawa wameenda pasipo na nani? Na Mungu. Wameenda pasipo kumuuliza nani? Mungu. Akaenda vitani. Walipoenda vitani, ukisoma sura ile ya 4 nakwambia kwamba kwa siku moja watu wangapi walikufa? 4,000. Watu 4,000 wakafa kwa sababu waliondoka pasipo kumruhusu Mungu awaongoze katika vita ile. Hata sisi vijana tunapohitaji kufanya kitu fulani, lazima tumuulize Mungu, lazima tuulize kanisa, lazima tuulize uongozi wa kanisa, hiki tukikifanya kitakuwa na maendeleo safi. Lakini hawa walisahau kumuuliza nani? Mungu katika vita ile. Lakini japokuwa hawajamuuliza Mungu, natambua ya kwamba Eli alishaambiwa waonye hawa watu. Kwa hiyo vijana kanisa, hata wazee wa kanisa wanapoona kanisa vijana wanafanya kitu fulani, lazima waonye kikiwa nje ya utaratibu wa nini? Wa kanisa. Usipofanya hivyo, hiyo dhambi iko juu yako. Ndio maana hata Eli anaambiwa ya kwamba umewakosesha watu wangu wa Israeli kwa dhambi ya mtu mmoja. Kwa hiyo kwa uzembe ya kuwaonya vijana, kwa uzembe wa kuchukua wajibu wa kuambia na kuwaelekeza, kunaweza kukaleta athari kubwa kwa vijana. Na ukakuta vijana sasa, kama alikuwa na karama ya kuimba, alikuwa anaweza kuimba, asipoimba kwa kumtia moyo, si ataenda kuimba kule ulimwenguni. Alikuwa na uwezo wa kufundisha na kuhubiri, kama usipomwelekeza ataenda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo wazazi kama wazazi, wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa, tunapaswa kuwaongoza vijana watembee katika njia ambayo Mungu inampendeza. Hawa vijana katika kipindi kile wameenda vitani pasipo kumuuliza Mungu, wakapotea. Na waliporudi wakasema, sasa tunabeba sanduku la nini? La agano, ili twende nalo vitani. Natambua ya kwamba wanachukua sanduku la agano, hawajamuuliza Mungu akawaruhusu, bebeni sanduku la agano. Wanabeba kwa utashi wao. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hata vijana wanapaswa kufanya vitu kwa ruhusa ya nini? Ya kanisa. Kanisa lisema ya kwamba tumewatuma nini? Vijana, sio vijana wamefanya nini? Wameenda. Kuna haka kengine unakuta kwaya ya vijana inaenda kusali labda chuoni kule, inaenda kusali labda Kikatiti kule, pasipo ruhusa ya nini? Ya kanisa. Lakini ambacho napenda kusisitiza na kukuambia ya kwamba lolote ambalo vijana wanapaswa kulifanya lazima liwe na ruhusa kutoka kwa wapi? Ndani ya kanisa. Katika sura hii inakwambia kwamba hao vijana wakabeba sanduku la agano. Ukisoma ile sura ya Samueli, ile Samueli 4 na ule sura ya 3, ile sura ya 3, Biblia inasema kwamba hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete nini? Sanduku la agano la Bwana kutoka Shilo hadi huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Hawa vijana wakaenda kulibeba sanduku. Hawakuuliza Mungu wabebe sanduku lake. Wakabeba wakaenda nalo vitani. Lakini cha ajabu Biblia inasema ya kwamba walipigwa. Watu wangapi waliuawa? Watu 30,000. Kwa mara ya kwanza walikufa watu 4,000, kwa mara ya pili wakafa watu 30,000. Vijana 30,000 wakawa wamekufa. Kwa hiyo wakati mwingine kanisa tukiruhusu vijana wanaopotea ni kwa sababu ya uzembe na wajibu ambao tumeshindwa kuzingatia katika maisha yetu. Tumeshindwa kuchukua responsibility ya kuwaelekeza na kuwaambia fuateni kanuni hii, mtakapoifuata hii kanuni mtafanikiwa na mtafika mbali. Hii yote ni kwa sababu ya uzembe ambao ulifanywa na mzee Eli. Lakini Biblia inasema ya kwamba walipofika kule wakapigwa, na walipopigwa watu 30,000 wakaangamia kwa sababu ya kutowajibika vizuri kuwapatia mafundisho hawa vijana na kuwafanya wamtazame Yesu na kuungama dhambi zao. Kwa tunaona ya kwamba tutakapolea dhambi ndani ya kanisa, na hata tunapoiona tukaientertain, tukaiona ya kawaida, lakini athari Wakahubiri, wakaongoa watu, wakaleta kwa Yesu, kwa sababu ni jeshi la nani? La Mungu. Nimechoka. Maana tunaanza kuniangalia kwa huruma sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hawa vijana wakawa wamepotea, vijana 30,000 kwa awamu ya pili, na wamebeba sanduku la agano wakapeleka vitani, ambayo si maelekezo ya Mungu wala maelekezo kutoka kwa kiongozi yeyote wa Mungu. Eli alipuuzia wajibu wake wa msingi katika maisha na katika kuongoza taifa na kuongoza vijana. Alikuwa ni mtu ambaye angewajibika kuwaunganisha vijana na Mungu wao, lakini badala yake vijana hao hao ndio waliokuwa chanzo cha uovu katika Israeli. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini tunapokuwa tunawasaidia hawa vijana, tuwaelekeze katika njia ambazo Mungu zinafanya nini? Zinamtukuza. Tuwapatie, tunapowapatia tuwaambie kwamba tembeeni katika njia hii. Tunajua ya kwamba mnaweza, maana mtaipiga kazi na mtafanya kazi. Kwa maana hata Biblia inasema mtu asiudharau ujana wenu. Kwa hiyo kama wajibu wetu wa msingi ni kuwasaidia vijana hao kuwa karibu na Mungu wao. Eli alisahau kuwasaidia kuwa karibu na Mungu wao. Mara zote wamepiga vita na ikawa kama mazoea. Na kuna dhambi zingine za mazoea na kazambi ambako kameendelea hata ndani ya kanisa tunakaona ka kawaida, tunaka entertain, lakini athari yake ni kubwa kwa baadaye. Vijana kama vijana, kuna wakati mwingine katika maisha yetu tutafakari na kuangalia hiki tunachokifanya kinampendeza Mungu, hiki tunachokifanya kinamtukuza Mungu. Lakini hawa vijana wakabeba sanduku la agano wakaenda vitani, wakapigwa na sanduku likafanya nini? Likaenda. Katika Israeli kubebwa sanduku la agano kutoka katika nyumba ya Israeli na kuenda kwa adui zao wa Filisti ilikuwa ni karipio na ilikuwa ni pigo kubwa sana. Maana sanduku ilikuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu katika taifa la nini? La Israeli. Na katika Israeli, katika sanduku lile, ukiangalia katika makerubi wale walipokuwepo, kulikuwepo na nuru ambayo ikiwa ikionyesha utukufu wa Bwana. Sasa taifa linaondokewa na utukufu wa Bwana, sanduku linaenda kwa Wafilisti. Kwa hiyo utukufu wa Bwana umeondoka katika nyumba ya nini? Ya Israeli. Unaambiwa walipopigwa, kijana mmoja akarudi mbio, anakimbia kwa Israeli kutoa taarifa. Anapofika anakimbia kwa watu, anawaambia watu wamepigwa, Wafilisti wamekimbia, wamepigwa na watu wamekufa wengi sana. Lakini anapofika mzee Eli, kwa sababu alikuwa ni kipofu, macho yake haoni vizuri, amekaa anasikia watu wa kilio kikubwa katika nchi ya Israeli, watu wanalia, watu wanaugua na kulia. Anauliza kuna nini? Huyu kijana anarudi kwa mzee Eli, anamwambia watoto wako Hofni na Finehasi wamefanya nini? Wameuawa. Hiyo ilikuwa inastahili na alikuwa na uwezo wa kuvumilia kwa mzee Eli. Yaani kuuawa kwa watoto wake alikuwa anavumilia. Lakini akaambiwa kwamba watu wengi wamekufa, na cha mwisho akamwambia kwamba hata sanduku la Bwana wamefanya nini? Ulikuwa ni uchungu na ulikuwa ni uvumilivu ambao asingeweza kuvumilia ndani ya moyo wake. Ukisoma Biblia, alianguka akavunjika nini? Shingo yake. Kwa sababu utukufu wa Mungu umefanya nini? Umeondoka katika nchi ya Israeli. Hata mimi nataka nikwambie katika masaa haya, heri ukapoteza kila kitu katika maisha yako, lakini usipoteze uwepo wa Mungu katika maisha yako. Ukipoteza uwepo wa Mungu ni hasara kubwa. Hata maana ya kuwepo ndani ya kanisa haipo. Katika vyote poteza, lakini uwepo wa Mungu ung'ang'anie katika maisha yako. Lakini huyu mzee Eli aliposikia sanduku la agano limeondoka katika nyumba ya Israeli, hakuvumilia, alianguka pale pale akavunjika shingo yake, akafa. Lakini ukiangalia chanzo chake chote ni kwa sababu akuchukua wajibu wake kama kiongozi wa taifa na kuhani mkuu, kuwaonyesha vijana, kuwaelekeza watu wake kumtazama Mungu wa mbinguni. Na si hivyo tu, huyu mke wake Finehasi alikuwa ni mjamzito. Alipofika akaambiwa ya kwamba Mume wako amefariki Finehasi. Na si hivyo tu, watu wengi wamepoteza maisha katika vita. Alikuwa na uwezo wa kuvumilia, lakini alipoambiwa kwamba hata sanduku la agano limeenda kwa Wafilisti, hakuvumilia. Uchungu ulimkamata pale pale na alijifungua. Na Biblia inasema kwamba hakumtazama hata mtoto wake, lakini alisema kwamba Ikabodi, fedheha katika nchi ya Israeli. Kwa hiyo uwepo wa Mungu unapotoka katika maisha yako, unarudi katika fedheha. Na sio fedheha tu, maana ni hasara kubwa kupoteza uwepo wa Mungu katika maisha yako. Finehasi amekufa, baba mkwe amekufa, yote haya alikuwa ana uwezo wa kuvumilia. Watu wengi wamepoteza maisha, lakini aliposikia sanduku la Bwana limeondoka katika Israeli, utukufu wa Mungu umeondoka katika Israeli, hakuvumilia, alipoteza maisha. Sisi katika maisha yetu tumetumia katika familia zetu, usiondoke kwa vijana wetu. Vijana wasimame katika kumwangalia Mungu akijua ya kwamba tuko pamoja na Mungu. Tumefanya jitihada ya namna ipi hata ndani ya kanisa tukafiri ya kwamba uwepo wa Mungu uko pamoja nasi? Kama umoja ndani ya kanisa umo, ni roho yupi huyu? Ni Roho Mtakatifu? Wala hakuna Roho Mtakatifu wa Mungu. Hebu tuchukue wajibu ya kulinda na kujitahidi utukufu wa Mungu usiondoke katika maisha yetu. Usitoke kwa vijana. Vijana tuwasaidie, tusiwapoteze. Tumetambua uzembe wa Eli ulisababisha wanajeshi hata kuangamia vijana wengi. Uzembe wetu tusifanye vijana tukapoteza ndani ya nini? Ya kanisa. Lakini kanisa liwe na vijana wengi, vijana ambao wataondoka, watadhubutu kwenda kuhubiri, vijana ambao watatoka kufanya kazi ya Mungu. Kwa sababu Biblia inasema nawaandikia ninyi nini? Vijana, kwa sababu mna nini? Mna nguvu. Kwa hiyo vijana wana nguvu, tuwapatie jitihada, tuwapatie nguvu ili kazi ya Mungu ifanye nini? Isonge. Matokeo ya kile ambacho tulichokuwa tunakifanya ikiwa ni uzembe wa aina yoyote, tumuombe Mungu atusamehe. Tusiwe miongoni mwa kama Eli alivyopoteza maisha yake kwa kushindwa kusimamia ukweli, kwa kushinda kutoa utaratibu ambao ni wa kweli kwa kuwaongoza vijana katika njia ambayo Mungu inamtukuza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tuwawezeshe, tuwapatie sare za vijana, tuwapatie muda wa kuja kujifunza mafundisho hapa. Siku za nini? Za weekend eti. Kuna mafundisho. Hata jioni warudi kwa ajili ya kufanya nini? Kujifunza. Na vijana mpone, ili watoto wanapokuja hapa jioni mgawane, mwapatie kilicho chao. Sio kwamba anakuja hapa anaanza kurukaruka kule. Sasa mzazi nani atakupatia mtoto wake? Si hapana. Kuanzia leo tujenge imani kwa wazazi wetu. Tujenge imani ambayo watatuamini na kutupatia watoto wao, kuwafundisha kila ambacho Mungu anatamani watoto hawa wakipate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni sabato ya vijana, na ikawa mianzo bora siku hii ya leo na kuendelea. Vijana tukaamke, kwaya hii ifike Mbeya, ifike wapi? Ifike mbali. Bwana Yesu asifiwe. Si kuimba tu hapa, ifikie hatua rekodi. Amen. Kupitia hawa hawa watakuja waongeze nguvu kwenye kwaya nini? Ya kanisa. Si ndio hivyo jamani? Je, vijana mkitoka hapo mnakuja hapa. Yaani tuko tunacheza ndani ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila cha msingi tu tusimamie katika utaratibu wa kanisa. Tusimamie katika mambo ya msingi ambayo yatawaongoza vijana kumtazama Mungu. Tuko pamoja vijana? Kwa hiyo na sisi tukubali mambo ambayo yanaenda kinyume na Mungu, ambayo hayaendi kinyume na Mungu wetu. Tusimamie ukweli, tufanye haya yote tukitambua kwamba Mungu ameahidi taji katika maisha yetu. Na anatamani vita hivi tuvipige vizuri katika ulimwengu huu ili sote tupate kuvikwa nini? Si mnaona mimi nimevikwa hiki?
Haleluya. Mimi nimevikwa hiki, lakini shauku yangu na tamaa yangu kubwa nikavikwa na Yesu Kristo. Na wewe ikawe ombi kwako. Mimi siombee tu niishie kuvikiwa hapa tu. Natamani nikavikiwe katika barabara za dhahabu. Haleluya. Hata wewe hiyo shauku yako kubwa, mgeni rasmi akawe ni Yesu ndani ya moyo wako. Na sabato hii ukatamani kuvikwa skafu na Yesu mwenyewe. Na tena sio skafu, ni taji ya nini? Ya uzima na dhahabu ambayo utavikwa katika kichwa chako. Kwa hiyo maisha yetu tuyatoe mikononi mwa Mungu. Wazazi na walezi tutambue wajibu wetu ya kuwapatia wazazi watoto wetu elimu iliyo bora. Lengi, kwa sababu ni mwalimu, hata niko tunafahamu, tunatambua ya kwamba atakuwa nani? Mwalimu wa kwaya. Atakuwa nani? Mwimbaji. Atamtukuza Mungu. Tuko pamoja? Wewe asubuhi unasema kabisa niko na yeye atafanya nini? Atapata chochote. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika ibada hii ya leo na Mungu atubariki. Na kama ni ombi lako na shauri lako kubwa ya kwamba Mungu nisaidie. Kama ni kijana natamani Mungu wangu nipambane vita hivi nikikutanguliza wewe. Kama wewe ni mzazi au mlezi, hebu muombe Mungu akupatie hekima ya pekee ya kuongoza vijana. Na sio vijana tu, watoto wako wewe mwenyewe waongoze katika njia ambayo Mungu inamtukuza. Kama ni ombi lako na shauku yako, kwa nini usisimame? Na huku tunaimba wimbo Twendeni Askari. Mwinjishaji karibu. Wainjishaji wamepotea.
Namba 65. Twendeni askari.
Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu, ametangulia Bwana vitani, twende mbele kwani ndiye amini. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Jeshi la shetani likisikia jina la Mwokozi litakimbia, kelele za shangwe zivume kote, juu inueni zenu sauti, twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Kweli kundi dogo watu wa Mungu, la mababa yetu ni letu fungu, hatutengwi nao, moja imani, tumaini moja na moja dini. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Haya mbele watu nasi njiani, inueni mioyo nanyi sifuni, heshima na sifa yake mfalme, juu hata chini sana zivume. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu.
Kubwa kuwezesha vijana kwenda vitani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie kutupatia hekima ya pekee ya kuongoza vijana hawa. Mungu awasaidie wazee wa kanisa, kila nyadhifa ndani ya kanisa, kuwezesha vijana hao wakaifanya kazi ya Mungu. Basi Mzee Matage atatuongoza katika ombi la kufunga. Karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu uishiye mahali pa juu mbinguni, mchana huu wa Sabato umependa tusikie neno lako.